Ndugu wananchi, serikali yetu imejipanga kujenga uchumi jumuishi, yaani uchumi unaowainua wananchi wote na unaowezesha wananchi kunufaika ipasavyo na jasho lao. Na ukweli ni kwamba wananchi wengi wapo kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa msingi huo, serikali iliongeza bajeti ya kilimo kama ilivyosemwa hapa kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 21/22 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 248 kwa mwaka huu tulionao 24/25. Hii ni sawa na ongezeko la mara 4 au 4.24 na karibu shilingi trilioni 1 ya nyongeza kwa ajili ya kuendeleza kilimo na wakulima tu. Aidha, serikali yenu iliongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi toka shilingi bilioni 66.8 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 460 mwaka huu tulionao 24/25. Hili ni ongezeko la karibu mara saba, asilimia 6.89 ya fedha zinazoenda kwenye sekta hii. Hakika tumetoa ahadi na tumeonesha nia ya utekelezaji kwa vitendo kwamba wakulima, wafugaji ni kipaumbele kwetu.
Mama Yuko Kazini.